ITV imetembelea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kujionea mwitikio wa watu kutokana na tahadhari iliyotolewa na serikali na kubaini baadhi ya madereva wa magari madogo na pikipiki wameamua kutumia vifaa vinavyotumika kupulizia dawa za kuua wadudu na wengine kutumia vitambaa vya kujifutia jasho kufunika midomo na pua.
Inabidi Watanzania tuelewe kwamba Tanzania tayari inabidi tupambane na Corona kwa sababu ni ugonjwa mmoja hatari sana na unaua kwa haraka, kwa sababu vyombo vinatangaza kwamba hakuna kinga wala dawa. Cha msingi ni sisi Watanzania kujiongeza, kununua vifaa vya kutusaidia kujikinga na ugonjwa huu.
Max zimepanda tofauti na mara kwanza. Maana mara kwanza zilikuwa zinauzwa 1000, sasa hivi 2500 mpaka 3000. Ndio.
Sasa hii inawafanya watu muamue kufanya ubunifu kutumia vitambaa.
Ndio, pamoja pia na kutokana na hali zetu.
Katika maeneo yenye mkusanyiko wa watu ikiwemo Kariakoo, ITV imeshuhudia idadi kubwa ya watu hawana vitambaa maalum vinavyofunika midomo na pua ili kuzuia maambukizi, huku idadi ndogo ya wateja wakionekana kuvaa vifaa hivyo.
Tatizo lipo kwanza, hizi mask hamna, zimepandishwa bei. Boksi moja kwa nauzwa 10,000, sasa hivi nauzwa 100,000. Watu hawana uwezo wa kununua wengi, wengine wana uwezo, kwa ndio shida.
Kuadimika ghafla kwa maski pamoja na vitakasa mikono kumeathiri pia makampuni ya wakandarasi wa kuzoa taka, ambapo wamedai kazi yao zinategemea zaidi vifaa hivyo hata kabla ya kuingia kwa ugonjwa huo.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana sisi kwamba bei imekuwa kubwa mno tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo labda niombe serikali iingilie kati juu ya hili.
Kwa upande wao, chama cha wamiliki wa mabasi TABOA kimeiomba mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA kusitisha zoezi la ukaguzi wa vifaa wanalotarajia kulifanya Machi 18 kutokana na uhaba wa vifaa hivyo.
Kwa kesho tunaanza operation, watu watakuwa hawajajipanga, watu wengi watakuwa mahuduma na mabasi mengi hata usafiri. Kwa kutakuwa kuna adha pia ya usafiri. Mimi nadhani wangeliangalia hili tuweze kwenda nalo taratibu taratibu ndani ya wiki mpaka Ijumaa tuweze kufikia kila mmoja na ana hivi vitu.
Hivyo ndivyo hali ilivyo hapa jijini Dar es Salaam na watu walivyopokea taarifa kuhusiana na maambukizi ya virusi vya Corona. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.